Bwana, leo itakuamkia leo takriban muda ulikuwa kama kuanzia saa 7 hivi ya usiku.
Saa 7 usiku ndio.
Watu wameweza kuiba ng'ombe hapa eneo hili hapa la Wenda. Baada ya kuiba ng'ombe basi wamegonga kengele, hatimaye wananchi wameamka, wamefuatilia fuatilia, basi wakakuta kuna bodaboda zimepaki pembeni eneo lile ambalo lile maarufu sana kwa Kiyeyeu pale.
Ha?
Basi baada ya kuona zile bodaboda pembeni yake wakakuta ndio kwanza kuna nyama pale, wameshachinja, wameshachuna, walikuwa sasa wanaandaa sasa kuanza kusomelea kupakia kwenye pikipiki.
Ah. Aha.
Sasa mpaka sasa ninao wananchi wapo wengi sana kwenye eneo la tukio, ambaye anayejua tukio hilo hapo yupo hapa, anaweza kukujuza mwingine hadi mwingine.
Ah.
Ninaye hapa, labda ujaribu kuongea naye.
Hebu tuzungumze nao hao wananchi watuambie bwana hilo tukio namna lilivyokuwa na nini.
Habari za kazi.
Salama kabisa, tunazungumza na nani huyu?
Mnaozungumza na Ana Mwengela kutoka Wenda.
Ana. Hebu Ana tuambie hili tukio lilikuwaje kwaje?
Majira ya saa 6 tumesikia kengele inagongwa.
Aha. Okay.
Basi tukatoka hapo, tumesikia kengele inagongwa, tukaenda kwenye eneo la tukio, wakaambia kuna ng'ombe ameibiwa. Basi tukopo na nji wengi sana, tukatawanyika kuweza kutafuta.
Ndio.
Katika kutafuta tukaa tumetawanyika, yani wenzetu wakaenda kakuta kuna eneo, wakakuta pikipiki mbili, wakakuta ng'ombe, wakapiga filimbi. Kupiga filimbi, tukaenda kwenye tukio. Kufika pale tukazikuta pikipiki, tukaziwasha moto. Tumewasha moto, wale vibaka wamekimbia
Na baada ya kukuta pikipiki imekuta kitu gani kingine?
na ng'ombe ameshachinjwa pembeni, wamemweka hapo, wao wamekimbia.
Kwa hiyo nyama, hata nyama hawajachukua hata kidogo.
Hawajachukua, tumekuta na shoka la buchani.
Yaani shoka lile la buchani.
Ile shoka la buchani, shoka kabisa lenyewe ndio walilomchinjia huyo ng'ombe.
Walikuwa wameshamkatakata vipande au bado walikuwa hawajakatakata vipande?
Na viroba walishakata katikati, yani ili waweze kupakia. Walikuwa wameweka viroba, kulikuwa na viroba tayari na dumu la maji, sijui lilikuwa na nini hatujui.
Ah. Okay. I see. Kwa hiyo nyama mpaka saizi ipo hapo.
Hii nyama ndio inabidi tuuze, mwenye nyama apate hata angalau 200 kwa sababu kapata hasara.
Na huyo mwenye ng'ombe yuko hapo?
Yupo.
Hebu tuzungumze naye kwanza huyo mwenye ng'ombe pia jamani, naye azungumzie.
Haya.
I say, hii style ya wizi hii style.
Kwa hiyo unakuta kuna nyama zingine tunanunua kumbe ni ng'ombe wa wizi.
Halo, halo.
Habari.
Ah, salama tu.
Pole sana mama.
Asante.
Ehe, unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Janet Kibumo.
Ehe, Janet, hebu tuambie kwanza hili tukio limetokeaje na ilikuwaje?
Kwa kweli hili tukio mimi kama mimi nashindwa kueleza vizuri kwa sababu naishi Ipogoro, mifugo yangu inaishi huku kijijini.
Okay.
Lakini wananchi kama walivyoeleza ndivyo ilivyo na wamenisaidia.
Ah.
Mimi saa 11 ndio mume wangu amefika hapa saa 11.
Ah.
Mimi nikaenda kumfuata mama yangu kituoni, walimchukua kwa ajili ya maelezo.
Okay.
Nimeingia hapa saa 1 kasoro.
Okay.
Nimekuta wameshaandaa ng'ombe, wameshachuna. Kwa hiyo wanajadili wamuite nani bwana mifugo apime ili waweze kutusaidia kupata walau shilingi 200.
I see. Na huyo ng'ombe wako huyo, una ng'ombe wangapi kwanza mama?
Nina ng'ombe 11 wakubwa.
Ah, ng'ombe. Okay, ng'ombe 11 wakubwa.
Ndio.
Kwa hiyo wamekuja wakachagua ng'ombe mmoja aliyenona ndo wakaamua kufanya hiyo fitina.
Wamechagua ng'ombe ambaye na mimi nategemea kwamba ndio ananisaidia shambani, analima.
Ah.
Wamemchagua huyo ndio wakaondoka naye.
Unahisi ile tukio mama litakuwa limefanywa na watu wa mbali sana na eneo lako?
Mi hili tukio nahisi yuko mwenyeji, hawawezi wakatoka watu wa mbali, watajueje kwamba mimi nina ng'ombe hapa?
Ah.
Lazima kuna mwenyeji aliyewaongoza.
Ah.
Ndio.
Polisi wameshapata taarifa tayari? Polisi wameshapata taarifa tayari?
Wameshapata taarifa na wameshashughulikia, kwa hiyo tunaendelea kuwasikilizia wao.
Ah. Okay.
Ndio.
Pole sana. Unawaambia nini sasa watu wengine wenye tabia kama hizo? Wewe kama mwanamama ambaye unatafuta, unahangaika, hapo mwisho wa siku watu wanakuja kufanya vitu kama hivyo.
Mimi naomba hizo tabia zao waache, kila mtu atafute jasho lake.
Ah.
Kila mtu afanye anachokiweza, lakini kwa maendeleo, sio kurudisha maendeleo ya mtu nyuma.
Okay. Ah.
Ndiyo.
Bwana, tukushukuru sana mama, tukushukuru sana. Hivi kuna kiongozi yoyote hapo, awe mtendaji, mwenyekiti yuko katika eneo hilo?
Ametoka.
Naam.
Kuna mwenyekiti ama mtendaji yupo hapo?
Mwenyekiti, wakati mko kwenye kipindi nimeshamrekodi, nimemuoji, ameenda kwenye majukumu mengine, amehitajika. Lakini pia mwenyekiti wa kitongoji ambaye hakushiriki hata huo usiku ndo ameondoka hapa, anasema yeye hakusikia kengele, wakawa na muhoji hoji, nimetuliza tuliza kidogo mukali, ameondoka, haipo kwa sasa hapa.
Okay. Ah. Kwa hiyo mwenyekiti wa kitongoji anasema yeye hakusikia hata kengele, alikuwa amelala.
Hakusikia kengele na wanalaumu kwa nini hata simu walifunga. Kwa hiyo nimetuliza ghasia kidogo, wamemsamehe.
I see.
Sasa nina kijana mwingine hapa ambaye alikuwa anajaribu kutoa maoni kwamba wao wanazungumza vikali kwamba na pikipiki zile zimechoma moto ambazo zile bodaboda, kwamba wanasema je, wangewakuta na wale.
Ah. Ah.
Hebu ajisemee mwenyewe, ni naye hapa naye anatoa maelezo.
Halo,
Habari yako?
habari nzuri, habari za huko.
Ndio. Njema kabisa. Sauti ya nani hiyo?
Naitwa Michael Mgabe.
Aha.
Ndio, kiukweli tumekuwa na huzuni sana na matukio yanayotukia katika kijiji hiki.
Mm.
Haya matukio hayajaanza leo, yameanza ni muda mrefu sasa.
Ya kuchinja ng'ombe, wanaiba ng'ombe, wanachinja usiku kwa usiku, nyama inapakiwa inaenda kuuzwa.
Wanaiba ng'ombe, wanachinja na hawakamati. Sasa leo ndio tumeshuhudia kwamba tumewakosa kosa na tukachukua pikipiki tukachoma kwa hasira.
Sasa nyinyi mmekosea kuchoma pikipiki, hilo kosa sasa mmekosea.
Na
Mmekosea kuchoma pikipiki kwa sababu hizo pikipiki hizo si zina namba zimesajiliwa?
namba zimesajiliwa na namba za pikipiki zimechukuliwa na polisi.
Ah, zimechukuliwa na polisi. Kwa sababu hapo tunatambua kabisa mmiliki wa hiyo pikipiki nani na hao vijana tunawapata. Sasa kama mngechoma zikawa majivu zote na namba kidogo inaweza kuwa ni shida.
Kabisa.
Hapana, kwa sababu pikipiki ndio vitendea kazi wanaovitendea kwa uhalifu huo, ndio maana tumepata hasira tukateketeza kwanza vitendea kazi na wao wakakimbia, tumewanusuru.
Okay.
Kwa hiyo tuna bado tunaendelea, tukimbaini mmoja au wawili watatu, kiukweli ni moto tu, hatuna mjadala sasa.
Ah.
Tumeshachoka na matukio ambayo sio ya msingi, hawataki kufanya kazi.
We blaza, we blaza. Unasikia kaka?
Naam.
Kujichukulia sheria mkononi huko kubaya huko. Yaani mkimbaini mshirikiane jeshi la polisi, huyo mtu akamatwe fresh.
Sasa tukikamatwa wanazidi kurudi na sisi tunazidi kuwa masikini, wakati rasilimali tunatafuta kwa jasho. Kwani wasingetafuta kwa jasho?
Amna, jeshi la polisi lina mkono mrefu bwana, akikamatwa huyo anafungwa fresh yani.
Hapana, wanarudi mtangazaji, wanarudi, wanakuja tena, wanaendelea kutuharibia.
Ha?
Wanaendelea kutuharibia. Ng'ombe karibu nne zimepotea kijijini hapa, hatuzioni. Wanafanya mitindo hiyo hiyo ya kusafirisha, wanachinja.
Kumbe wanachinjia milimani. Kumbe sasa hiyo nyama ina maana si hapo hapo huenda oga inauzwa manake. Huenda nyinyi nyama hapo oga mnachukulia hapo.
Wanauza hizo nyama zinauzwa na nyinyi wenyewe mnakuwa mnakula kabisa, lakini hamjui kama mnakula nyama za halali au sio za halali.
Haya bwana. Bwana, mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana. Unatoa maoni gani sasa, ushauri gani kwa serikali na viongozi wengine?
Naam.
Unatoa maoni gani yako wewe?